Alichotoa anasema Mungu aliweka wengine, na katika wale aliowaweka kule ndani kuna wachungaji, na akawaweka kwa makusudi. Tumesikia juu ya manabii, juu ya wainjilisti, juu ya walimu, lakini mimi nitapita juu juu, wewe usikilize sana maandiko yanavyosomwa, ya kwamba kulikuwa na kusudi, Mungu alikuwa na kusudi. Na Biblia ya Kiswahili inasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa sababu ukishaokoka wewe ni mtakatifu.
Yeah.
Nasikia ninachokueleza?
Amen.
Ukishaokoka wewe ni mtakatifu. Unachoendelea sasa ni kukua katika utakatifu unapoendelea kusafishwa au kusafisha mazingira sasa ya kwetu ya kiroho na ya nje, ili kutembea katika utakatifu ambao Bwana ametufanya kuwa. Yesu ndiye aliyetufanya kuwa nini? Watakatifu. Sasa Biblia ya Kiswahili imesema yenyewe inasema kuwakamilisha watakatifu. Lakini tafsiri fulani ya Kiingereza nilikuwa naisoma yenyewe inasema kuwaandaa watakatifu ili kazi ya huduma itendeke. Kumbuka tunaongea juu ya kuifahamu huduma ili uweze kuitumikia kwa uaminifu, kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na lazima ukiokoka ulelewe. Bila malezi huwezi kufikia hapo mahali, kazi ya huduma haiwezi kutendeka na mwili wa Kristo hauwezi kujengwa na umoja ambao Mungu amekusudia hauwezi kufikiwa. Mungu atusaidie. Na watu wa Mungu, swala la kujenga linahitaji mipango, linahitaji maamuzi. Vinginevyo labda mtu kama unajenga kibanda, kibanda ndio mtu tu anakurupuka anaiweka mita na nini, anaweka kibanda chake. Na hicho kibanda una uhakika ukija upepo, ukija mvua, kinaweza kikavuja, chochote kinaweza katokea wakati wote na ikasahaulika ya kwamba hapa paliwekwa kibanda. Lakini sisi ni nyumba ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunajengwa ili tuwe nyumba ya Roho, maskani ya Mungu. Kwa hiyo lazima kuna material za kujengea, kuna aina ya mawe ya kujengea, kuna aina ya kweli ambazo zinapaswa kujengwa ili hiyo nyumba iwe imara na ibada iweze kufanyika mahali hapo na mito ya maji ya uzima iweze kububujika na kuwafikia wengine. Bwana atusaidie.
Amen.
Yule wa Yeremia 3:15.
Yeremia, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Namsikia Mungu akisema na sisi kwa kinywa cha nabii Yeremia ya kwamba yeye atatupa sisi wachungaji. Kwa hiyo watu wa Mungu, swala la mchungaji, mchungaji wako ni ametolewa na Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na juzi tuliongea kitu unachopewa unaweza ukakipokea au unaweza ukakikataa. Biblia inatuambia Mungu ametupa hao wachungaji wawe vinywa vya Mungu. Aya, sijui unanisikia ninachosema? Wawe kama vinywa vya Mungu kwetu. Atalipatia kanisa wachungaji wanaopendeza moyo wake ambao watawalisha watu kwa maarifa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nasisitiza, maarifa utakayopewa, unaweza ukawa kama Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, au unaweza ukayakumbatia yale maarifa ambayo yanapewa ili maisha yako yawe katika namna au yafikie kilele ambacho Mungu alikusudia ufikie. Wakorinto wa kwanza 12:28.
Biblia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 15. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili.
28.
28.
28. Okay. Biblia inasema na Mungu amewaweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sitaokoka anapaswa alelewe kwenye kanisa mahali fulani, na huko ndiko Mungu ameweka watu watakaomsaidia mtu aliyeokoka afikie hatima ya kwake ambayo Mungu amemkusudia. Na hapa tunaona Mungu vipawa alivyoviweka ndani ya kanisa ili viweze kutusaidia kukua, viweze kutusaidia kubadilika, viweze kutusaidia kuwa vyombo vya mabadiliko.
Bwana atusaidie.
Amen.
Na ukiendelea kusoma katika Biblia utagundua ya kwamba kuna sifa za viongozi, maana kuna maongozi, kuna sifa za viongozi, na tunasema mara zote, na wewe pia ni kiongozi. Kama leo sio kiongozi, lakini wewe ni kiongozi wa kesho. Na hata kama sio kesho, wewe pia ni kiongozi wa maisha yako.
Mm. Yeah.
Tunasema mchungaji wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unakuja kwa hawa ambao Mungu amekuweka. Na sasa sifa tunazotakiwa kuwa nazo au sifa za viongozi za kibibilia, ya kwanza, mtu anatakiwa awe amejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ana tabia kuu. Nikisema sijui tabia kuu utanielewa. Anazo tabia ambazo hazitetereki, ni tabia zake. Muonekano wake ni huyu mtu ni wa kiroho, na huyu mtu amejitoa kibinafsi yeye mwenyewe kwa ajili ya utumishi ambao Mungu amemuitia kuufanya, au kwa ajili ya kanisa ambalo Mungu amemuweka.
Mm.
Lakini jambo la pili, sifa ya pili, watu hawa wamejaa hekima. Kwa maneno mengine, haya mafundisho au huyo mtu anayekulea, anakulea akikupeleka ufikie katika hizi sifa.
Mm.
Aya, sijui kama tuko pamoja. Sijui kama tuko pamoja. Ili ufikie kwenye mahali ambapo utajaa hekima, wewe utakuwa na uwezo wa kupambanua mema na mabaya na kusimamia kile ulichokiamini. Hautasubiri, kwa sababu kuna siku utafika mahali utatakiwa kutoa maamuzi ya papo hapo. Hautaanza kumtafuta mchungaji kule aliko akusaidie kufanya maamuzi.
Mm.
Kanisa liko kukusaidia ukue, ufike uwe mtu mwenye hekima, uweze kuteka miji, uweze kushinda majeshi, uweze kupenya mahali ambapo hapapenyeki kwa ile hekima ya Mungu ambayo inawekezwa ndani yako.
Yeah. Hallelujah.
Lakini sifa ya tatu au jambo la tatu linaloendelea kwa mtu ambaye analelewa kwenye mahali ambapo Mungu amekusudia, huyu mtu anafika mahali anakuwa amejaa imani.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amejaa imani kiasi kwamba yuko tayari kuhatarisha maisha yake au vitu vyake, mali zake kwa ajili ya kile anachokiamini. Anaweza kafanya mambo makubwa kwenye kanisa alilopo. Anahatarisha maisha yake, anahatarisha mali zake, anahatarisha. Na nikisema anahatarisha kwa sababu anafanya kwa imani, uwe na uhakika atapokea baraka za Mungu.
Mm. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na namna hiyo ndo tunafika pale mahali ambapo unatakiwa kufanya maamuzi magumu kama yale maswali ya jana, kwa sababu umelelewa, umefika mahali umejaa imani, unaweza ukafanya maamuzi ambayo jina la Mungu linatukuzwa na shuhuda zinatokea.
Mm. Yes.
Nasisitiza watu wa Mungu, na ndio sababu ya wewe au mimi na wewe kuwepo ndani ya kanisa.
Mm.
Tupo ndani ya kanisa. Cha kwanza nimesema ili tulelewe, lakini pia ili tuandaliwe, lakini pia ili tukamilishwe, ili kazi ya huduma itendeke. Kazi hii inakuhitaji wewe.
Mm.
Haleluya. Lakini kazi inakuhitaji wewe, wewe ambaye ni bora, labda niseme hivyo.
Yeah.
Inakuhitaji wewe ambaye ni bora. Kwa hiyo semina hii, maneno ya Mungu yako kutuboresha ili tufanye hii kazi kwa spidi ambayo kanisa inakwenda nayo sasa hivi ya 7G, ambayo ni spidi ya kiungu.
Amen.
Bwana, nimegusa juu ya viongozi na nimekutia moyo ya kwamba wewe ni kiongozi pia. Sifa kuu ya kiongozi, watu wa Mungu, ni tabia.
Mm.
Sifa kuu ya kiongozi ni nini? Ni tabia. Tabia ikishaharibika basi hakuna kitu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, maneno ya Mungu yajenge tabia zetu. Na kama ambavyo Yohana ametuambia, tupite kwenye mchakato au tukubali kukaa chini ya wachungaji ambao Mungu ametupa. Twende tusome tena ndiko ambalo nadhani itakuwa andiko langu la mwisho asubuhi ya leo, ni Yeremia 23 mstari wa 4. Yeremia 23 mstari ule.
Mstari wa 4, neno la Mungu linasema, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba nirudie tena kwa kusisitiza.
Mm.
Naomba nitaweka juu yao, sio chini yao.
Mm.
Mungu ataweka juu yetu wachungaji Hawa wachungaji kule tumeona wanasema watawalisha katika maarifa na nini na ufahamu. Anasema hawa wachungaji watakapowalisha hawa watu wala hawataona hofu. Mtu anayelishwa na mchungaji sahihi, kwa maneno sahihi, hofu kwake inaondoka kwenye maisha yake.
Yeah.
Hofu ya maisha inatoweka, anajaa matumaini huyu.
Yeah.
Hofu zikija, ana namna ya kuzishinda hofu. Kwa nini? Amelelewa huyu, kuna mchungaji juu yake, amempa maneno ya Mungu, amemjenga, amemkamilisha kwenye hilo eneo. Anajua kabisa ya kwamba nikiwa na hofu, ina maana nina imani kwa shetani kuliko kwa Mungu. Ndio maneno rahisi yalivyo, na kwamba siku zote hofu ni adui mkubwa, kwa sababu hofu ikishaingia kwenye maisha ndio inafungua makorokoro mengine yote. Unanielewa ninachokueleza? Ya kwamba mtu akishakuwa na hofu, labda mdada au mkaka ana hofu ya kuolewa, ya kwamba miaka inakwenda, anaanza kupata hofu, anaanza kupata hofu. Hofu sasa itafungua mlango wa kutokuamini. Ule mlango wa kutokuamini ukishaingia, mawazo ya adui yataingia na namna ya kujisaidia mwenyewe itaingia. Ataanza kutafuta namna ya kujiolesha au kujioesha ambayo mbele yake ina madhara. Lakini hata magonjwa yanapokuja, yanakuja adui, yani labda niseme hivi, cha kwanza shetani anachotumia ili kutuweza ni hofu juu ya chochote kile ambacho tunakutana nacho, ambacho kinalenga labda kututoa kwenye imani au kutuharibu au maisha yetu ya Ukristo. Adui, silaha ya kwanza ambayo shetani anaitumia ni hofu. Lakini Biblia inatuhakikishia ya kwamba tukikaa chini ya wachungaji, hofu zitaondoka kwetu. Na sio hofu tu, anasema hawatafadhaika. Fadhaa hazitakuwepo, watu wa Mungu. Sio kwamba hazitakuja, mambo ya kufadhaisha yatakuja, lakini tumeshalishwa, tumefundishwa ya kwamba yuko wa kumtwika fadhaa, yuko anayeshughulika sana na mambo yetu.
Yes.
Mungu ashughuliki kidogo na mambo yetu, anashughulika nayo sana, watu wa Mungu. Lile jambo ambalo unaona linakufadhaisha asubuhi ya leo, au ukiitendea haki hii semina, hiyo fadhaa iondoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuna jambo lingine anasema hawatapotea hata mmoja. Hawatapotea hata mmoja. Kuto kupotea, watu wa Mungu, ni tokeo la kukaa chini ya mchungaji, kukaa katika huduma ambayo Mungu amekuitia, katika kanisa ambalo amekuitia. Ukikaa hapo mahali huwezi kupotea. Una baba wewe, una wazazi wa kiroho, huwezi kupotea. Kwa sababu gani? Unawasikiliza na kuwatii, umeamua kukaa chini yao. Kwa maneno mengine, ukishaona watu wanaopotea, elewa hawakutaka kukaa chini ya baba zao, hawakutaka kutulia mahali ambapo Mungu amewaweka. Mambo mazuri yanaletwa. Mwambie mwenzio yule anahitaji kusikia. Wala usije ukaondoka kwenye familia yako kwa sababu ya mambo ambayo unayatamani huko nje. Wewe uwe sababu ya kuyaleta hapo mahali. Ukishajaa roho, ukishajaa imani, ukishajaa tabia zile, una uwezo wa kuyaleta yale mambo ambayo unaona mema ya kibibilia. Ya kwamba tufike mahali kila mtu amtumikie Mungu. Hivyo basi, ukiwa mahali sahihi, chini ya mtu sahihi, utapata matokeo makubwa. Utapata matokeo manini? Makubwa kwenye maisha yako. Na watu wa Mungu, napoongea juu ya kuijua huduma na kuitumikia, tambua ya kwamba ninaongea juu ya mambo ambayo nitapita tu juu juu, wala sitaki kukaa. Nataka niondoke hapa mahali ili baba aweze kusimama. Ya kwamba lazima umjue kwanza mwanzilishi wa hiyo huduma uliopo.
Yeah.
Kuna watu hata hawajui ya kwamba huduma sawa, huku wako na mchungaji hapa, lakini kunaye mwanzilishi wa huduma ambaye mchungaji George, na yeye amekaa chini yake kama mchungaji wake. Kote wachungaji hawa, sisi wachungaji tunaye na sisi mchungaji ambaye na sisi tukitaka hofu ziondoke, tukitaka nini fadhaa ziondoke, tukitaka tufikie mambo makubwa tusipotee, lazima kwa hiari yetu wenyewe tutambue ile nafasi na kujua ya kwamba huyu ndiye ambaye Mungu alimweka kwa ajili yetu ili tulishwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo sasa unaweza ukaona umuhimu wa vitabu ambavyo wachungaji wanavileta ambavyo vimejaa mawazo ya mbeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kumfuata anakokwenda, kuelekea.
Kule ambako tunataka tulete mabadiliko kwa jamii. Hatuwezi kujitenga katika kufuatilia maarifa na ufahamu ambao ameachilia kwenye vile vitabu. Na ni jambo la kumshukuru Mungu, vinauzwa kwa bei nzuri tu. Lakini panga muda wako, achana kidogo na hii mitandao, achana nayo. Tenga muda uweze kusoma hivyo vitabu, hakikisha unavisoma hivyo vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa nasema lazima umfahamu ni nani. Mimi leo sitakutajia, lakini umemuona, ila mke wake anaitwa Grace Mbwambo, Mama Grace Mbwambo, wengi tunamfahamu. Lakini pia lazima uyafahamu maono ya kanisa. Jizoeza, ukiingia hapa kanisani, pitia pale nyuma, soma maono ya kanisa, soma mambo ambayo kanisa yanathamini, soma namna ambayo kanisa imekusudia kuifikia jamii na nini cha kufanya. Soma kile ambacho kanisa linataka kitokee na uamini Mungu au ujifanyize ya kwamba kianze kutokea kwako wewe na kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tusipojua hatuwezi tukafikia hicho kitu. Kwa hiyo nimeambia juu ya kumjua mwanzilishi wa huduma, juu ya kuyajua maono ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu haya ni sehemu ya kuandaliwa kwako kufika kwenye ukuu wako. Jana tulisoma kuna nini? Kuna maandalizi ya nini? Ya kimwili na ya kiroho. Si ndio jana tulikuwa tunajifunza? Ya kwamba sasa haya nayo ni sehemu ya nini? Ya maandalizi. Kwa maneno mengine, kabla ya kutumikia kusudi la Mungu la mahali, lazima kuna vitu uvijue. Uvijue vya kiroho na vya kimwili pia. Nasema na ili jambo lolote liwe na matokeo makubwa na ya kudumu, maandalizi ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi ni ya muhimu. Ukisoma Biblia utakuta nani tuseme Musa aliandaliwa. Mama yake, na wakati na tafakari ile somo nikasema yamkini mama yake Musa alifanya yale ambayo tulikuwa tunajifunza jana. Wakati anakuja ule ujauzito wa yule mtoto asema labda mwanangu sijui utakayezaliwa kama wa kike wa kiume, lakini tuko utumwani mwanangu, na huku watoto wa kiume wanauawa, lakini wewe Mungu atakulinda, Mungu atakutengezea ukombozi. Mungu, hakuna maneno tu alikuwa anayatamka. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali pa kuzaliwa, mazingira yameandaliwa. Musa anaandaliwa, anachukuliwa, anapelekwa kwenye jumba la ufalme. Kule analelewa katika taaluma zote, malezi yote, ujuzi wote, elimu yoyote ambayo mwana wa mfalme anaweza akatenda katika ubora. Kwa anajifunza mambo ya uongozi kule, ili kwamba atakapofika kuongoza wana wa Israeli tayari ameshaandaliwa huku. Kwa maneno mengine, Mungu anaweza kutumia mazingira ambayo yanaonekana mabaya kuniandaa mimi na wewe kwa ajili ya kusudi tulilonalo. Watu wa Mungu, lazima tufahamu ya kwamba kama tunataka haya mabadiliko, lazima tuelewe ya kwamba hata Mungu akikupeleka mahali kufanya kazi mahali, wewe ukishajua Mungu amekupeleka, chukua kama ile ni sehemu ya maandalizi. Hautakaa pale milele. Jifunza unachopaswa kujifunza, kisha ondoka kakifanyie kazi. Kile ambacho unaona hakipaswi, achana nacho, nenda nacho. Wengine wanachukuliwa wanakaa kwenye nyumba za watumishi kama maandalizi ya kuwa mama watumishi huko mbele. Lakini wakifika kule wanasahau kilichowapeleka, badala yake wanageuka waandishi wa habari wa kujitegemea. Hapana, kafanye kilichokupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuandaliwa katika mazingira yoyote yale. Unachokiona kiishie kwenye mlango wa ile nyumba na kwenye magoti yako unayoomba. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute waombezi wa kuiombea nyumba ya mchungaji kwa yale ambayo umeyaona wewe. Wewe umepelekwa pale kwa kusudi, fanya kusudi la Mungu kama maandalizi kwako, alafu utakuja kumshangaa Mungu kitu atakachokufanyia huko kwenye maisha yako ya mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Sote tunajua habari za kina Timotheo na Tito. Waliandaliwa na Paulo, wakafika mahali wakawa wachungaji kwenye ujana wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu katika kukaa chini ya mchungaji wako, uwe na uhakika utafikia ndoto zako katika umri ambao bado una nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo itakufanya ufanye makubwa kwa ajili ya Mungu wako aliyekuita. Tunakumbuka habari za Joshua pia. Joshua alikaa chini ya nani? Ya Musa.
Akalelewa, akakua, akatumika katika yule, akajitoa. Hata kama kiongozi wake, na wanakuambia Musa alikuwa mkali, hata kama Biblia inasema alikuwa mpole kuliko wanadamu wote, lakini ukifuatilia tabia yake katika kulea, alikuwa yuko strong kwenye hicho kitu ambacho sasa wengi, ile strongness ya mtu, uimara wa mtu katika kulea, wengi tunachukuliaga ya kuwa ni ukali, lakini kumbe hakuna cha ukali pale, ni namna moja ya malezi. Biblia inasema kabisa Mungu mwana anayempenda huwa anamrudi. Tusiwe kama kizazi cha sasa hivi kisichotaka marudia. Lazima tujifunze ya kwamba kwa Mungu pia kuna kurudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa kufuata nyayo za kiongozi wetu kama yeye anavyomfuata Kristo, na sisi tunapaswa kufuata nyayo zake ili aweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Biblia inasema atatoa hesabu.
Yes.
Kwa maana iwe mchungaji wako, iwe mzee wako wa kanisa, iwe askofu, lazima uamue kwa hiari yako kufuata nyayo zake. Ujue ya kwamba huyu siku moja atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, ili umsaidie aweze kuitoa hiyo hesabu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowasononesha wazazi wetu wa kiroho, hata wasipotamka, watu wa Mungu, mambo yetu hayafanikiwi. Nasikia anachosema?
Yeah.
Wakati mwingine tutatafuta maroho yasiyokuwepo, tutamsingizia shetani, kumbe ni swala tu sisi wenyewe tunahitaji kutengeneza. Maranatha ina historia yake, itafute ujue.
Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina mihimili yake, itafute ijue. Ina vitu vyake, ina mtindo wake. Kila familia, watu wa Mungu, ina namna yake ya kufanya. Hata kama sisi ni ukoo mmoja, yani sisi wote ni watu waliokoka, na tuliambiwa jana madhehebu mengine ni ndugu zetu, lakini kunayo familia mle ndani. Ukoo unatengenezwa na familia, na sisi ni familia ya nini? Ya Maranatha. Huku ndani kama familia, na sisi tuna maadili yetu, tuna namna yetu ya kutenda, tuna namna yetu ya kuonekana, na wenzetu na wenyewe wana ya kwao. Lakini sisi kama sisi tushike kile ambacho Baba anatuelekeza, baba na mama wanatuelekeza.
Amen.
Nimalize kwa kusema maneno haya. Mungu anatenda kazi hata sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtu wa Mungu, Mungu anatenda kazi hata sasa. Anatenda kazi Mungu ya kuwafuta machozi watu wake. Kama una machozi yoyote, elewa Mungu anatenda kazi hata sasa. Mungu anatenda kazi hata sisi sasa kunyamazisha vilio, sio tu kufuta machozi, kunyamazisha vilio vilivyoko kwenye mioyo. Mungu anaweza kunyamazisha hata sasa hicho kilio akakupa kicheko. Anaweza akafanya kama alivyofanya kwa Sara, ya kwamba Bwana akakupa kicheko na wote wanaosikia watacheka na wewe. Lakini Mungu anatenda kazi hata sasa kurudisha tumaini kwa waliopoteza tumaini. Ya kwamba Mungu wa tumaini lote anaweza akakujaza furaha katika kuamini. Tumaini, watu wa Mungu, linashikiliwa na furaha. Pale mtu anapomtumaini Mungu, imani inakuwa na mahali pa kujishikilia. Hakikisha usipoteze tumaini katika chochote unachomwamini Mungu. Tafuta kujua yanayopaswa kujua juu ya maisha yako, juu ya kanisa unaloabudu, halafu kila utakachokipata amua kumtegemea Mungu na kufanyia maamuzi ya kuyafanya. Mruhusu yeye aliye mfinyanzi aweze kukufinyanga upya kila inapoitwa leo. Ni afadhali uvunjikie kwenye mikono ya mfinyanzi, una usalama wewe. Haleluya, haleluya. Ukivunjikia kwenye mikono ya mfinyanzi uko salama. Saa hiyo hiyo ana namna ya kukutengeneza na kukufanya chombo kile ambacho unakitaka. Huyu Mungu aliyekuleta kwenye hili kongamano, huyu Mungu aliyekuleta kwenye hii semina, aliyekuleta kwenye hili kanisa la Maranatha, ashughulike na maisha yako katika namna. Uone uheri wa Bwana. Wema wa Bwana kukalie wewe na uzao wako, wewe na biashara yako, wewe na kila unachomwazia mema Mungu, wewe na kazi yako, wewe na kila ambacho kinakuzunguka katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Asante. Huduma uliopo na Kuitumikia kwa uaminifu na kwa kujua ya kwamba huduma uliopo inafanyaje kazi, yani ukiifahamu vizuri unaweza ukapokea zile baraka ambazo zinaletwa na kumkaribia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale ambao tulikuwa pamoja mnafahamu nilianza kwa kuongea juu ya kuifahamu kweli, ya kwamba tutaifahamu kweli na kweli itatuweka huru.
Yeah.
Neno la Mungu ambalo kumekuwa na shuhuda zinazoongea juu ya neno la Mungu lilivyofanya kazi. Lakini pia kwa lugha nyingine kujua ya kwamba mabadiliko yanaanza kwa mtu kuijua kweli, na hiyo kweli ndio huyo Yesu. Mtumishi wa Mungu pale alipokuwa anashuhudia, mwalimu alituambia kilichotokea, ya kwamba mchungaji kabla hajamwombea alimwambia maneno ya kumtia moyo, alimwambia juu ya kweli ya Mungu. Kwa maneno mengine alimtazamisha kwa Yesu aliye kweli, alafu na Yesu akafanya kile ambacho alikusudia kufanya.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa kukutana kwanza na kweli, na hilo nasisitiza, wokovu lazima kwanza ukutane na kweli, halafu utembee katika hiyo kweli, au tutembee katika hiyo kweli, halafu tupate ule uzima, nikiwa na maana tupate yale mabadiliko tunayoyatamani katika maeneo yote ya maisha yetu. Kuna namna uweza wa Mungu huwa unaleta mabadiliko chanya katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya neno la Mungu kuna nguvu ya asili iliyoko kule ndani ambayo inaweza ikaleta mabadiliko kwetu. Na hicho ndicho msisitizo ambao unatembea, maana kumkaribia Mungu mtu alikaribia neno la Mungu, alafu yale mabadiliko ambayo yako ndani. Juzi niliongea kidogo nikasema swala la kuitafuta kweli ni la kwetu, lakini mabadiliko yako kwenye ile kweli ambayo tunaitafuta. Kwa maneno mengine, mtu ukikutana na kweli halisi, mabadiliko lazima yataonekana.
Yes.
Sasa neno la Mungu linatuambia katika Yohana 15 mstari wa 16, Yohana 15 mstari wa 16. Huko mbele nitayagawa maandiko, ni ya muhimu kwa sababu nataka kuongea vitu vichache sana. Kwa hiyo maandiko yenyewe nataka yajieleze. Yohana, Injili ya Yohana 15 mstari wa 16, naomba ninukuu neno la Mungu linasema, sio ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua ninyi. Anasema nikawaweka ili mkazae matunda. Alafu anasema na matunda yetu yapate kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu lazima tukumbushane leo ya kwamba tumeokolewa kwa kusudi la Mungu. Mungu alipotuokoa ana makusudi. Haijalishi alikuokoa lini, ukiwa katika hali gani, tambua ya kwamba Mungu ana makusudi ambayo alikuwa nayo kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia, kabla hatujatungwa katika matumbo ya wazazi wetu. Mungu alikuwa na makusudi. Ile kuona ya kwamba uko hai mpaka sasa, elewa ni kusudi la nini? La Mungu. Na tuko hapa kwa kuwa Mungu ametuchagua tuwe hapa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hatuko kwenye dhehebu lingine, lakini tuko hapa ndani ya Maranatha Jumapili ya leo kwa sababu Mungu amechagua tuwe hapa leo. Na Mungu atusaidie.
Amen.
Nasema wengi watu wa Mungu hawajapata hii neema ya wokovu, wengi. Kwa hiyo sisi kupata hiyo neema ya kuchaguliwa na Mungu ni heshima kubwa mbele za Mungu. Na hata katika namna ya kibinadamu tunasema mtu akikuheshimu basi na wewe muheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tena wewe muheshimu mara mbili ya vile anavyokuheshimu wewe. Utakuwa umetendea haki ile heshima ambayo mtu amekupa. Kadhalika na Mungu alivyotuokoa ametuheshimu. Na katika kule kutuheshimu sisi tunapaswa kumheshimu yeye zaidi, kwa sababu yeye hana shida. Hana shida yoyote, ni upendo wake tu uliomsukuma anichague mimi na wewe na yale makusudi aliyoyaweka. Naposema juu ya watu wengi hawajapata wokovu, wala usiende mbali. Nenda kwenye familia yako, nenda kwenye ukoo wako. Je, waliokoka ni wengi au ni wachache? Bila shaka watakuwa wachache, na wengine pengine wewe ndio wa kwanza kuokoka huko kwenu. Yote hiyo ni neema ya Mungu na heshima ya Mungu. Sasa hakutuokoa ili tukae tu, hapana. Tuna kazi ya kuhakikisha ndugu zetu wanakutana na Yesu. Habari njema inaanzia nyumbani mwetu na kwenye familia zetu. Nasema hivi, Ukishaokoka na mtu ukishaokoka namna hii, yani ukishakutana na Yesu ukatambua ya kwamba Mungu amekuheshimu, Mungu anapo mahali ambapo unatakiwa ulelewe. Mungu anapo mahali ambapo anatakiwa ulelewe, ulelewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia kwamba mimi nililelewa chini ya malezi ya mama askofu na baba askofu Rodrick Mbwambo katika ule umri, na bila shaka hayo mafundisho ndio yalinisaidia nikapita kipindi cha ujana salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanivusha katika ujana salama, na nilisoma shule ambazo ni hatari, nilikwenda maeneo ambayo ni hatari, lakini kwa ajili ya msingi wa mafundisho ya neno la Mungu ambayo yaliwekezwa ndani yangu, Mungu alinisaidia nikavuka hicho kipindi salama. Na Biblia inavyo vifungu inavyosisitiza au kuthibitisha ya kwamba mtu akishaokolewa lazima alelewe, na ndio maana akaweka wachungaji, akaweka na viongozi wengine ndani ya kanisa. Kumbuka tunaongea juu ya kanisa tulilopo, mahali ulipo. Tuna wageni nafikiri ambao wanatoka madhehebu mengine, ya kwamba hapo mahali ulipo Mungu ana makusudi na wewe, na ukiona hapo sipo, haya, ngoja nisiende huko. Twende kwenye Waefeso 4 mstari wa 11. Naomba mmoja nipate mikono watakaonisaidia kusoma hivi vifungu ili niende kwa haraka. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 13. Nani anajitolea hapo? Mtu anapookolewa lazima akae mahali alelewe. Tusomee Waefeso hiyo 11 mstari wa 4:11 mpaka 13.
Alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amina.
Amina. Bwana.
Kutubatiza upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini jambo la tatu, kutakuwa na miujiza ya uponyaji siku ya leo. Jambo la nne, Bwana pia atagusa vyanzo vyetu vya mapato siku ya leo. Hayo ndio mambo ambayo tumemwamini Mungu kwayo. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminie. Na nitaendelea pale ambapo nimeachia jana. Siku ya leo tunazungumza, tunaongea juu ya kumkaribia Bwana na baraka zake. Tunaendelea tu na neno la Bwana. We waachie tu, we acha tu. We kama mtu anaendelea kunena, we mwache tu, wala hamna shida. Hamna shida, tunaendelea na neno la Bwana. Amen. Amen. Kwa sasa tunaacha ibada iende kama vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Amen. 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 Kwa hiyo tunaanzia pale ambapo tumeachia, na somo letu kwenye semina yetu inasema kuishi au kumkaribia Bwana na baraka zake. Kumkaribia Bwana na baraka zake. Kumkaribia Bwana na baraka zake. Na ili tuweze kumkaribia Bwana ni lazima tujue jinsi ya kumkaribia Bwana. Na nilianza kueleza yale mambo ambayo yanatusaidia, baadhi ya mambo ambayo yanatusaidia kumkaribia Bwana. Lakini niseme ya kwamba tunaposema jinsi ya kumkaribia Bwana, haya mambo tu ambayo tumeanza kuyaeleza, ni wazi ya kwamba mambo haya yanazungumzia maisha ambayo ya Yesu aliyaishi. Kwa maneno mengine, ili tuweze kumkaribia Bwana, tumkaribia Mungu, tuweze kumkaribia Mungu, tunaweza kumkaribia Mungu Kwa kuishi kama Kristo alivyoishi. Hakuna zaidi ya hapo. Ili tuweze kumkaribia Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kumkaribia Mungu ni lazima tuishi kama alivyoishi. Unafahamu, hatujui jinsi ya kumpendeza Bwana, hatujui jinsi ya kumfurahisha Mungu, hatujui jinsi hata kumkaribia Mungu. Na kwa sababu hatujui, Mungu akamleta Yesu duniani. Yohana sura ile ya kwanza, Biblia inasema mstari ule wa 12, tuanze mstari, ukianza mstari ule wa 12 ukija mpaka mstari wa 14, anazungumza anasema, naye neno akafanyika mwili. Kwa unaona pale anasema naye neno akafanyika mwili, nadhani ni mstari wa 14, sio? Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili. Amen. Na kisha fanyika mwili akaja. Haleluya, akaja. Yesu atakuja hapa leo. Amen. Atakuja kwa namna moja au nyingine siku ya leo hapa. Amen. Maana Biblia inasema akaja, akaja duniani, na Biblia inasema akakaa katikati yetu. Amen. Baraka za Bwana zi katikati yetu. Haleluya. Amen. Uponyaji wa Bwana uko katikati yetu. Miujiza ya Bwana iko katikati yetu. Amen. Akaja katikati yetu. Amen. Biblia inasema akaishi pamoja na sisi, na kisha tukauona utukufu wa Bwana. Amen. Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu uko hapa. Amen. Na hauko hapa nilipo mbele tu, uko pale ulipokaa. Amen. Na utukufu huu hutauacha hapa kanisani, utaondoka nao kule nyumbani, utaondoka nao, utaenda nao shambani mwako, utaenda nao kwenye biashara yako, utaenda nao kwenye masomo yako, utaenda nao kwenye mifugo yako, utaenda nao. Amen. Amen. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo yuko hapa. Amen. Mungu akamleta Yesu duniani ili atuonyeshe jinsi ya kumkaribia Mungu. Akamleta Yesu duniani ili Yesu akisema tuweze kujua Mungu anasema namna gani. Amen. Ili Yesu akifundisha tujue Mungu anafundisha namna gani. Oh, ili Yesu akiishi tujue Mungu anataka tuishi namna gani. Yesu akaja duniani. Amen. Ili kama akipenda, tukiona anavyopenda tujue jinsi ya kumpenda Mungu. Haleluya. Ili kupitia alivyoishi tujue Mungu tunamtii kwa namna gani. Tunapoangalia utii wake tunajifunza jinsi ya kumtii Mungu. Amen. Kwa hiyo njia ya kumkaribia Mungu ni kuishi kama Yesu alivyoishi. Amen. Na Yesu aliishi namna gani? Siku ya kwanza alikufundisha Yesu aliishi maisha ya utii. Amen. Biblia inasema kwenye Wafilipi, angalia Wafilipi, angalia Wafilipi, angalia Wafilipi. Oh, haleluya. Lakini kabla ya Wafilipi, angalia Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Amen.
Maana nimekuambia kwamba Mungu alimleta Yesu duniani awe kielelezo jinsi tunavyopaswa kuishi, jinsi tunavyopaswa kusema, jinsi unavyopaswa kupenda, jinsi unavyotakiwa kutii. Akamleta Yesu duniani awe kielelezo. Na sasa neno la Bwana linazungumza kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema maneno haya. Ninakusomea haya maneno. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Paulo anasimama anazungumza na hili kanisa la Wakorinto, anasema nifuateni mimi. Amen, amen. Tunahitaji baada ya semina hii maisha yako yabadilike kiasi ambacho ufikie mahali kuambia wengine nifuateni mimi. Amen. Oh, ufikie mahali kuambia wenye dhambi, kama mnahitaji kuyajua mapenzi ya Bwana, niangalieni mimi, angalieni maisha yangu. Haleluya, haleluya. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Na hapa unaona Mungu alimleta Yesu kuwa kielelezo. Na kama nilivyosema, Yesu aliishi maisha ya utii. Amen. Aliishi maisha ya utii. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 8. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 8 inaonyesha utii wake. Amen. Utii wake. Na ile andiko tumeshalisoma na nataka tena tulisome tena lile andiko la Wafilipi sura ile, angalia Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 8. Wafilipi sura ya pili mstari wa 8. Ukifika sema nimefika. Ukifika sema nimefika kwa sauti kubwa. Amen. Kama umefika sema nimefika. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alipoonekana na umbo kama mwanadamu, anazungumza Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili. Na Biblia inasema naye tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alikuwa na utii usio na mipaka, maana anasema akawa mtii hata mauti. Ni utii usio na mipaka. Yesu alikuwa mtii, na tukaona kwamba utii ndio ambao unatusogeza karibu na Mungu. Amen. Naye tunapomsogelea naye anatusogelea. Amen. Ni kama vile anatoka kwenye kiti chake cha enzi na anaanza kusogea karibu nasi. Amen. Lakini tukaangalia jambo la, ukimwangalia Yesu utaona kuwa aliishi maisha yaliyofunikwa na upendo wa agape. Aliishi maisha ambayo yamefunikwa na upendo wa agape. Alikuwa na upendo usio wa kawaida, upendo usio na mipaka. Na kupitia upendo wake Mungu anasema, wanangu, nahitaji mpendane namna hii. Anasema, wanangu, nahitaji mnipende kama vile Yesu Kristo mwana wangu mpendwa alivyonipenda. Alikuwa kielelezo cha upendo wetu kwa Mungu. Alikuwa na upendo usio wa kawaida. Aliishi maisha ya upendo. Na ukiangalia Biblia, ukiangalia sura ile, sura ya 15 ya Yohana mstari wa 13. Yohana sura ya 15 mstari wa 13, Biblia inasema, yani Yesu anasema, anatangaza upendo wake, anatangaza aina ya upendo aliokuwa nao, anatangaza upendo wa agape ambao katika huo alimpenda Mungu na akatupenda Sisi. Na anasema hakuna mtu aliye na upendo kama huu unaozidi huu wa mtu kuyatoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Amen. Aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Akaangikwa pale Kalvari juu ya mti, pale Golgotha juu ya mti. Yeye ambaye hakuwa na hatia akaichukua hatia yetu na adhabu yetu ya dhambi zetu akaichukua, na baadaye Isaya anapiga kelele anasema, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Amen. Amen. Aliishi maisha yaliyofunikwa na upendo kwa namna ya ajabu. Kwenye Yohana 17 anazungumzia upendo wa Yesu Kristo kwa Baba yake. Yohana 17 mstari wa 21 pale anazungumza jinsi alivyompenda Baba yake, jinsi alivyompenda Mungu Baba, alivyompenda Mungu Baba. Anazungumza, anasema, anatumia maneno kwamba nilimpenda, nampenda Baba, nampenda Mungu kiasi ambacho hakuna wawili tena, bali ni mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Amen. Mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Amen. Na tukaona kwamba njia ya pili ya kuweza kumkaribia Mungu ni kufunikwa na upendo wa agape unaowapenda hata maadui, usio na ndoano, usio na mipaka katika kupenda kwake. Lakini ukiangalia maisha ya Yesu utaona pia alikuwa na bidii katika mambo yote. Alikuwa na bidii katika mambo yote. Yesu alikuwa ni mchapakazi. Amen. Amen. Na wandugu wapendwa, jambo la kwanza kulitafuta kwa bidii ni ufalme wa Mungu na haki yake. Na ukisha upata ufalme wa Mungu, endelea kuutafuta kwa bidii hiyo hiyo. Amen. Na jambo la pili, tafuta pesa kwa bidii. Amen. Jambo la kwanza ni ufalme wa Mungu. Huwa tunautafuta kwa bidii ambayo haifanani na bidii nyingine yoyote ile. Lakini kwa sababu ukishaingia ndani ya ufalme wa Mungu na unaendelea kuutafuta na kuutafuta, kutafuta mapenzi yake kila siku. Jambo lingine, usikae tu kiajabu ajabu, hakikisha kwamba pesa zinaingia. Pesa zinaingia Jumatatu, pesa zinaingia Jumanne, pesa zinaingia Jumatano, pesa zinaingia Alhamisi, pesa zinaingia Ijumaa, pesa zinaingia Jumamosi, pesa zinaingia. Na Jumapili ni siku ya kutafuta ufalme wa Mungu. Tunasema pesa kaa pembeni, ni siku ya kumnyoshea Bwana mikono, ni siku ya kumbariki Bwana, ni siku ya kumshukuru Bwana, ni siku ya kumwambia Bwana unaweza, ni siku ya kumwambia Bwana hakuna kama wewe. Amen. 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 Yesu alikuwa na bidii. Na ukitaka uelewe Yesu alikuwa na bidii, angalia kitabu nyumbani, kasome kitabu cha Marko. Anatumia Injili ya Marko, anatumia neno immediately, immediately au mara, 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 immediately. Yaani amelitumia neno mara 42 kwenye Injili yake kwamba Yesu alipofika kwenye harusi mara akafanya kitu fulani, kabla hajapumzika akafanya kitu fulani. Alipotoka kwenye mtumbwi kwenye bahari ya Galilaya akafika pwani, mara akafanya kitu, kabla hata hajapumzika akafanya kitu fulani. Neno mara linatumiwa zaidi ya mara 42 immediately, kuonyesha kwamba Marko akiwaambia Warumi ya kwamba Yesu alikuwa mchapakazi, Yesu alikuwa na bidii. Fuateni huyu, mwaminini huyu, maana alikuwa na bidii. Oh, haleluya! Maana Warumi Walikuwa hawana nafasi. Warumi ndio watu wanaoaminika kwamba walikuwa na bidii ya kazi miaka hiyo kuliko watu wote, na walitaka mtu wanayemwamini, wanayemfuata awe na bidii ya kazi. Kwa hiyo wakataka kuelewa hivi, wakamwambia, ni kama wakamwambia Marko, naomba utuonyeshe, je, Yesu huyu alikuwa na bidii ya kazi? Alikuwa mchapakazi au vipi? Na Marko anaandika Injili yake ya Marko, akiandika kwa hiyo kwa Warumi, anawaambia, anawaandikia ili mjue Yesu alikuwa mchapakazi, alikuwa mchapakazi, alikuwa na bidii ya kazi. Angekuwa mfanyabiashara, pesa zingekuwa zinaingia kila siku. Angekuwa mkulima, shamba lake lingekuwa na mfano. Angekuwa mfugaji ng'ombe, ng'ombe wake walingekuwa mfano. Yesu alikuwa ni mchapakazi. Angekuwa ni mwalimu au profesa, akisimama kwenye ubao, kila mwanafunzi anasema haleluya, anasema haleluya. Yesu alikuwa ni mchapa kazi. Kwa hiyo anawaambia Warumi, mfuateni yeye. Haleluya. Chapa kazi, fanya kazi kwa bidii. Na ndio maana siku ya leo ukitoka hapa, inawezekana kabisa kama ulikuwa huna wazo la kutengeneza pesa, Bwana atakupa wazo la kutengeneza pesa. Oh, haleluya. Mchungaji wetu akaenda kuanza kanisa katika mji wa Same, mji ambao ni mkavu, hakuna pesa, naye hana watu, ndio ameingia pale, ana watu wachache. Watu wakaambia utaondoka kwenye mji huu, mji huu hakuna biashara ambayo inafanikiwa. Ni mji ambao wakati mwingine chumba kimoja kwa mwezi ni 10,000 peke yake ndio kulipa. Hakuna watu wanaweza kalipa zaidi ya hapo. Kwa hiyo chumba chenye umeme ni 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo yuko pale mchungaji ana watu wachache, ajue afanye nini. Bwana akampa wazo, akampa wazo. Na Bwana akikupa wazo anakufungulia mlango wa fedha pia. Akamwelekeza akanunua spika ya kuchaji, na aliponunua ile spika ya kuchaji, baadaye akawapa wachungaji, akamwambia nakupa spika hii ukaitumia ibadani kwako uone inakuwaje. Na unajua kwenye spika kuna zile wanaweka zile flash zenye biti zile. Kwa wale wachungaji ambao hawana spika kama hizi wanapiga tu makofi, akawapa na kuazima leo. Wachungaji walipoona kwa mara ya kwanza, walipopiga ibada ikabadilika, watu wakabarikiwa. Amen. Mungu anapenda ala pia za music. Amen. Amen. Ukisoma katika Agano la Kale utakuta kuna nabii mmoja bila shaka anaitwa Mathayo. Anasema mfalme alikuwa anataka neno kutoka kwa Bwana, asikie Bwana azungumza kutoka mbinguni, na akaitwa huyu nabii anaitwa Mathayo. Lakini kabla ya kutoa unabii wake akasema, naomba mtu aanze kupiga kinubi. Amen. Naomba mtu apige kinubi. Alipopiga, Biblia inasema alipopiga kinubi, Mathayo akasema Bwana asema hivi. Amen. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh yeah. Unamwamini Mungu aliye hai. Aliporudisha ile spika, baadaye kama mchungaji ni azime tena, akaambia lakini sio rahisi kuazima tena, unaweza ukakodisha. Amen. Amen. Kwa hiyo akakodisha, akawa anakodisha kwa wachungaji, na baadaye akanunua spika ya pili ya kuchaji, baadaye akanunua spika ya tatu ya kuchaji, baadaye akanunua spika ya nne. Siku nyingine kulikuwa na mazishi Roman Catholic kwenye makaburi. Anasema mkinipata mimi, mengine nitawapatia, nitawapatia uponyaji wa kimwili, nitawapatia fedha, nitawapatia mambo ya kimwili, ila Kwanza mambo ya kimwili. Mnapokuja ibadani, njoni kunitafuta mimi, njoni kuutafuta uso wangu. Amen. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Tumekuja kuinua mikono yetu mitakatifu kwake. Twainua mikono mitakatifu kulitukuza jina lako na kukuabudu. Twainua mikono mitakatifu kulitukuza jina lako na kukuabudu. Twainua mikono mitakatifu kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Baada ya kuonekana sitaweza kuishi, mwaka wa 78 niko nasoma form 3, mwili wangu umepigwa na magonjwa yasiyoeleweka. Kuanzia nina maumivu kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, tumbo linawaka usiku na mchana, siwezi kula maharage, siwezi kula vitu kama ndimu, nakula viazi tu mviringo na glasi ya maziwa shuleni. Na nikaona kifo kiko mbele yangu. Hospitali sijaweza kupata tiba, waganga wa kienyeji nimekwenda kila mahali sijapata tiba. Baadaye nikafika mahali nikasema uamuzi, nikasema maneno, nikasema nimechoka kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa na chupa mikononi mwangu, chupa ya madawa ya kutumia shuleni. Nikachukua zile chupa nikazipiga pale chini. Nilikuwa na hirizi nimepewa na mganga, nikaichukua nikaifungua, nikachana chana, nikatupa porini. Nikasema kuanzia sasa kama ninakufa na nife. Na kwa sababu nilikuwa najua nakufa, mwalimu wa shule ya Jumapili alinifundisha kwamba kuna njia mbili. Hakuna njia moja, kuna njia mbili baada ya kifo. Njia moja itakupeleka jehanamu, na waionayo ni wengi. Njia ya pili hiyo itakupeleka kwa Mungu. Na mwalimu wa shule ya Jumapili alitufundisha jinsi ya nifanye nini, tufanye nini, tupite kwenye njia nyembamba. Nikiwa shuleni nikamwambia Bwana, kwa sasa ninakufa, shauri ya ugonjwa usioeleweka, ninaamua kuokoka. Nilikuwa sijui sana mambo ya uponyaji, sijaokoka ili niponywe. Niliokoka ili niweze kupita kwenye njia nyembamba, niweze kumuona Bwana. Na nikaokolewa nikiwa Kwenye kanisa la Anglikana ambapo nilienda na kwaya ya shuleni kuimba pale, na injili ikahubiriwa. Hawakutoa nafasi ya mtu kuokoka, ila Bwana alinitembelea. Bwana kutembelee siku ya leo. Bwana atembelee moyo wako siku ya leo. Bwana alinitembelea. Baada ya ibada nikaenda nikamwambia padri, yule kijana mhubiri alikuwa ni mgeni, yule mhubiri mgeni aliyeokoka, aliyehubiri, mahubiri yake nimeelewa, ameniingia, nahitaji kuokoka. Yule mhubiri alikuwa hajarudi Dar es Salaam, tukakaa naye wawili, akaniongoza sala ya toba. Nilisikia mzigo ukitoka ndani yangu na ukiniachia, nikajua kuna kitu kimetendeka. Amen. Nikajua sasa nikifa niko salama. Amen. Niko salama. Amen. Ila mipango ya Mungu haikuwa hivyo. Mipango ya Mungu haikuwa nife mapema. Mipango ya Mungu ilikuwa siku moja nisimame hapa. Amen. Na siku moja nilipokuwa kwenye mkutano pale Morogoro, nasikiliza mkutano, yule mhubiri akasema shika panapouma. Nikasema nitashika wapi? Mikono ni miwili na kila kiungo kinauma mwilini, nitashika wapi? Maana naumwa kila mahali. Nikaweka tu mkono hapa, sikujitambua. Baadaye niliambiwa nilizimia kwa muda wa nusu saa, na waliniambia nilikuwa na jeshi la mapepo kiasi ambacho watu karibu 20 walishindwa kunishikilia. Na hiyo vita iliendelea kwa muda wa nusu saa, na yale mapepo niliyokuwa nayo yanasema tunamuua, na wale nao wanasema kwa jina la Yesu hafi mtu hapa. Amen. Hafi mtu hapa. Amen. Oh, haleluya. Haleluya. Moja ya vitabu vya ajabu, moja ya mambo ambayo hayako kwenye Biblia ni ibada ya mazishi. Haipo kwenye Biblia, kuanzia kwenye mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mahali Biblia inaeleza jinsi ya kuzika mtu, kwa sababu Biblia sio kitabu cha mazishi, ni kitabu cha kuzaliwa upya, ni kitabu cha uhai, ni kitabu cha uhai, ni kitabu cha uzima. Amen. Amen. Baada ya nusu saa nikajiona nimelala chini, nimezungukwa na wapendwa. Miaka ile haikuwa kama miaka hii. Leo hii mtu akiwa na pepo na mchungaji anaendelea kukemea, sina wazee, watu wengine wanaelekea nyumbani. Miaka hiyo hapana. Miaka hiyo akionekana mtu mwenye pepo, kanisa zima linakuja kushambulia. Amen. Wote wanakuja kushambulia, wanakuja kushambulia. Wengine wanaimba nyimbo za sifa, wengine wanakemea, wengine wanaimba, wengine wanakemea, wengine wanaita jina la Yesu, wanaita jina la Yesu, wanasema Yesu, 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 na wengine wanaendelea kukemea. Nikajikuta nimekuwa kama mtoto mdogo. 78, yale matatizo yote yakawa yameniacha. Oh, haleluya! Lakini sikutafuta uponyaji, sikutafuta, sikuenda kwamba natafuta uponyaji wa kimwili, hapana. Nilitafuta kwanza uponyaji wa roho yangu. Amen. Maana ndivyo Biblia inavyosema, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yataletwa kwenye anga lako. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Yesu alikuwa na bidii ya kazi. Amen. Lakini pia ukiangalia maisha ya Yesu utaona kwamba Mungu alimleta aweze kutufundisha jinsi ya kusema, jinsi ya kuzungumza. Kama vile Mhubiri alivyosema, Musa akalelewa kwenye nyumba ya mfalme, akafundishwa jinsi ya kusema kama mwana wa mfalme. Amen. Na Yesu alikuja ili tukiangalia anavyozungumza, maneno yake anayotumia kuzungumza, na sisi tuweze kutumia maneno hayo hayo. Amen. Amen. Kwa maneno mengine, ukiangalia maisha ya Yesu utaona kwamba lugha yake ilikuwa ya kifalme. Amen. Alikuwa anazungumza kama mwana wa mfalme na alikuwa anazungumza pia kama mfalme. Amen. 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 Na ili tuweze kumkaribia Bwana, lazima ulimi wetu utahiriwe, upitishwe tohara, tuanze kuzungumza kama vile Yesu alivyozungumza. Amen. Anasema Mbwambo, namleta Yesu duniani, namleta mwanangu duniani. Angalia, soma Injili ya Mathayo na Marko na Luka na Yohana, utaona mwana wangu alivyokuwa anazungumza. Nawe Mbwambo, kama unataka kunikaribia, zungumza kama yeye. Amen. Natoka nielewe hilo, nimebadilisha kuzungumza kwangu. Amen. Amen. Na kila wakati Yesu alikuwa anazungumza kwamba inawezekana. Amen. Inawezekana. Mtu mmoja akamwendea akasema, Bwana, akamwendea mtu mmoja akamwendea akamwambia, Bwana, ukitaka kunitakasa utanitakasa, utaniponya. Yesu akasema yote yawezekana kwake aaminie, yote yawezekana. Ukiamini yote yawezekana, inawezekana. Amen, amen, amen. Wanavuka bahari ya Galilaya, wanavuka bahari ya Galilaya, wanaenda ng'ambo. Na walipokuwa wanaenda ng'ambo, Biblia inasema yeye alivyozungumza vile akaenda kalala. Na alipokuwa amelala, mawimbi makubwa, tufani ikavuma kwenye bahari ya Galilaya. Na sio kwamba alikuwa hajui, maana tufani haiwezi kutokea kubwa namna ile, umelala tu. Lakini pamoja na ile tufani, yeye akaendelea kuegemea kwenye mto, akaendelea kujipumzisha. Amen. Tufani na zivume, tutaendelea mbele. Amen. Tufani zikivuma, tutaendelea mbele, tutaendelea mbele. Amen. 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 Oh, ya. Na ile tufani kwenye ndoa, mama endelea mbele, baba endelea mbele. Na ile tufani kwenye biashara, lakini endelea mbele, endelea mbele. Na ile tufani kwenye eneo gani, wewe endelea mbele. Tufani japo sana moyoni mwangu nauona kujificha mkononi mwake, unificha, unificha adui oh, unificha, wewe tufani ikija, uendelea mbele, endelea mbele. Amen.
Biblia inasema akafanya kila lililo katika uwezo wake. Amen. Unaona, kwanza waliweka bidii. Amen. Walifanya kila lililo katika uwezo wao. Na uwezo wetu unapokoma, tunaye Bwana chomboni. Amen. Amen. Mawazo yako yanapogota, utakula nini leo? Tunaye Bwana kwenye chombo. Amen. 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 Wakamwambia Bwana, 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 huoni kwamba tunaangamia? Oh. Anaamka anaona mawimbi, chombo kimejaa maji. Biblia inasema chombo kilianza kuzama, kikakaribia, hakiwezi kuzama akiwepo. Akiwepo ndani ya chombo hakizami. Tutaonekana tunazama, ni kama tunazama, lakini hatuzami. Yesu akiwa moyoni, Yesu akitembea nawe, itaonekana kama, ila hutazama, sitazama. Oh, Petro anasema huoni tunangaza? No, hatuangamii, hatuangamii. Wewe upepo tulia, wewe upepo tulia. Lugha ya ushindi, tulia, haijawahi kutokea. Hata yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kufanya hivyo, lakini alijua Baba yuko ndani yake. Amen. Akasema tulia, na Biblia inasema bahari ya Galilaya ikawa shwari kwa namna ambayo haijawahi kutokea tokea iwepo ile bahari. Wakasema huyu ni nani hata upepo na mawimbi yanamtii? Inaenda kutokea huko mbeleni. Wataanza kukushangaa, huyu ni nani? Huyu ni nani? Amen. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Amen. Pepo na mawimbi humtii, tulia, tulia. Pepo na mawimbi humtii, hutulia. Amen. Waweza kukaa. Amen. Amen. Yesu alikuwa anazungumza lugha ya ushindi. Lugha ya ushindi manake kila saa unasema inawezekana. Unaangalia mambo yanayokuzunguka kisha unaongea maneno yaliyo kinyume na lile tatizo linalokuzunguka. Amen. Kama unaona unakaribia kufa, basi unazungumza neno lililo kinyume, sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Oh, haleluya. Unaongea kwa imani. Tufani imekuzunguka, lakini unaongea kwa imani maneno yaliyo kinyume na ile tufani. Hiyo ndio lugha ya ushindi. Oh, haleluya. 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 Haleluya.
Siku tatu mfululizo, usiku na mchana. Baadaye Yesu anawaambia wanafunzi wake, wageni watu waende, ila kabla hamjawaaga waende, wapeni chakula, maana siku tatu wamekaa hapa, wakienda na njaa wanaweza kaanguka njiani, wapeni chakula. Petro anasema, Bwana wangu, watu wako wengi mno, chakula cha kuwatosha hawa labda chakula cha dinari 300. Miaka ile pato la mtu kibarua alikuwa analipwa dinari 1 kwa siku. Kwa anasema chakula cha kuwalisha hawa labda mshahara wa watu 300 kwa siku. Hatuna kitu. Ila kuna kijana hapa na mikate miwili mitano na samaki wawili. Ila mikate hii na samaki hawa ni kitu gani? Mbele ya umati huu tunaambiwa wanaume walikuwa 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Mazingira yalikuwa magumu. Yeye anajua mazingira ni magumu, ila anasema waketisheni watu. Amen. Amen. Waketisheni watu. Na mimi nikwambie, yule ambaye alitenda miujiza, aliongeza ile mikate kimiujiza, yungali hai, yungali hai. Kaa pale, nitarudi pale, nitarudi hapo, kaa, nitarudi pale. Nataka nikuonyeshe yule ambaye alitenda miujiza ya kutoa chakula kimiujiza bado yupo. Oh, haleluya. Mara nyingi nimesikia watu wakihubiri ya kwamba mikate ilishuka jangwani, lakini sasa haishuki. Sasa tunatakiwa tufanye kazi. Ni kweli tunatakiwa kufanya kazi, ila hakuna mahali panasema mikate ilikoma kushuka, bado inaendelea kushuka. Amen, amen. Kwa sababu Mungu wetu ni wa miujiza, miujiza yote. Mchungaji huyo anaeleza ushuhuda wake, anasema wakati anasoma shule, anasema baba yake alikuwa ni maskini, anasema familia yake ilikuwa maskini kiasi ambacho hata maskini wa pale kijijini walikuwa wanawaita wao ni maskini. Yaani maskini mwenzako anakuona wewe ni maskini kuliko yeye. Anasema akaenda kukaa na, ila wameokoka. Akaenda kukaa na mjomba wake ambaye naye ameokoka, ila naye ni maskini. Shida. Anasema siku moja akiwa na mjomba wake, wakawa wamekaa siku tatu, hakuna chakula, hawajala asubuhi, hawajala mchana, hawajala jioni, kwa muda wa siku tatu, kama sio tatu nne, sikumbuki hizo siku sawa sawa. Anasema usiku mmoja alipokuwa anajitayarisha kulala na mjomba wake, wako mezani wanaomba ili wakalale, ghafla mlango ukagongwa. Mlango ulipogongwa akafungua, akamkuta msichana amekuja na sinia, na ile sinia limefunikwa kitu. Yule msichana akasema, mama ameniambia nilete hiki chakula hapa. Mama ameniambia. Yule mjomba wa mchungaji akasema, mbona mama yako simjui? Akasema yeye ameniambia tu nilete huku. Mchungaji yule mjomba akasema, mbona simjui mama yako? Akasema mama tu ameniambia hivyo. Yule msichana akatoka akakaa kwenye weka kwenye meza kuangalia wali na nyama umejaa pale. Sasa kwa sababu ya ile njaa ya siku tatu si nini nne, hawana kungojea sana, wakaanza kula. Sasa wanakaribia kumaliza waondoe vyombo, wakasikia mlango unagongwa tena. Walipofungua ni yule msichana tena. Akasema, mama ameniambia nimekosea nyumba. Oh, haleluya. Haleluya.
Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Oh, Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Ajabu. Lakini sasa umeshamaliza. Kwa hiyo akamwambia basi mwambie kwamba nimekuta umeshamaliza. Kwa hiyo akampa tu sahani na sinia lake akarudi nalo nyumbani. Mungu ni wa ajabu. Amen. Amen. Kwenye ile sherehe Yesu akasema waketisheni. Kwenye ile mkutano waketisheni watu. Wakaketishwa chini, akachukua ile mikate mitano na wale samaki wawili, akamshukuru Bwana. Kisha akawapa wanafunzi. Watu wako zaidi ya 5,000. Unagawa, unawapa mikate miwili, unaitoa na samaki. Unafanya jambo liko kinyume kabisa na mazingira, ila unalifanya kwa imani. Na Biblia inasema vile wanavyomega ni kama mkate, si mikate inamegeka alafu inakuwa mabonge makubwa makubwa. Yaani Biblia inasema wakala wote wakashiba na wakasaza. Amen. Amen. Nataka nikwambie ya kwamba inaanza miaka ya kusaza. Inaanza miaka ya kusaza. Wewe ambaye ulikuwa huna kitu, miaka ya kusaza inaanza. Miaka ya kusaza inaanza. Oh, haleluya. Haleluya. Wewe ambaye ulikuwa huna, na kutangazia kama utaendelea kutafuta uso wa Bwana, miaka kusaza itaanza maishani mwako. Amen. Amen. Yesu alikuwa anaongea lugha ya ushindi. Waketisheni watu. Hiyo ni lugha ya ushindi. Hasa ukiwa na watu zaidi ya 5,000 na mikate iko mitano, tuna samaki wawili. Hiyo ni lugha ya ushindi. Waketisheni watu. Nawe nenda kaongea hivyo hivyo. Amen. Nenda kaongea hivyo hivyo. Amen. Kaangalie kale kamshahara kako. Amen. Unakaangalia unasema haka ni kitu gani? Amen. Lakini usijali, usijali, waketisheni watu. Waketishe watoto na wakamshahara. Ketisha familia yako na wakamshahara. Wewe iketishe tu. Tunaye Bwana ongezaye. Tunaye Bwana anayezidisha. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, Yesu ni mtu wa ajabu. Alitufundisha kuongea lugha ya ushindi. Watu 10 wanamwendea Yesu, Biblia inasema wana ukoma. Luka yeye anaeleza lugha ya kidaktari, anasema wamejaa ukoma. Yaani ukoma umefikia kwenye hatua ambayo hauwezi kutibika. Wamejaa ukoma. Kwa sababu kuna ukoma unatibika kwa dawa. Sasa kama ukoma unatibika kwa dawa, huo sio muujiza mtu akipona. Sasa Luka yeye ambaye anawaandikia Wayunani, anaandika injili yake kwa Wayunani, watu wenye akili mno, ambao kila kitu, kila muujiza wa Yesu wanaupeleleza, wanaupeleleza, wanaupeleleza. Anawaandikia Wayunani, anasema wale wenye ukoma walikuwa wamejaa ukoma, yani ukoma ulifikia hatua ambayo hauwezi kutibika. Wakamkuta Yesu, wakamwambia, Bwana, Bwana, ukitaka waweza kututakasa. Na wenye ukoma hawakuruhusiwa kukaribia hekalu la Yerusalemu. Walikuwa hawaruhusiwi, na wakikaribia watapigwa kwa mawe mpaka waruhusiwe. Na Yesu alikuwa anajua hilo, ila baada ya kuwaponya anawaambia, nendeni kajionyesheni kwa makuhani, nendeni hekaluni. Atapigwa kwa mawe huyu au vipi?
Na hawakuwa na hofu yoyote, wakashika njia wakaenda hekaluni. Amen. Na Biblia nasema walipokuwa njiani wakajiona wametakasika. Amen. Sasa unaona Yesu alikuwa anafanya kulikuwa na jambo la hatari mno linawakabili wenye ukoma. Hatari mno. Wenye ukoma walipokuwa wanatoka Nduguti kwenda Singida au Nduguti kwenda si wapi kijiji cha karibuni, wakitoka walikuwa wanatakiwa wapige kelele njia nzima, mwenye ukoma, mwenye ukoma, ili watu njiani wawapishe, wasio wakakutana nao wakagusana nao wakawa najisi. Sasa sembuse kwenda hekaluni lilikuwa ni jambo la hatari mno. Hilo hilo jambo la hatari, Yesu anawaambia nendeni. Anazungumza neno, lugha ya kifalme, lugha iliyo kinyume na yale mazingira aliyokuwa anakabili. Anawaambia nendeni kajionyesheni kwa makuhani. Oh, Mungu wangu. Kufika njiani wametakasika. Mungu alimleta Yesu duniani ili atufundishe kuongea lugha ya kifalme. Badilisha kusema kwako. Amen. Usidharau matatizo. Ndio kuna matatizo yanakukabili, ni halisi, ila zungumza kinyume na yale matatizo. Wana wa Israeli wamefika Kadesh Barnea, umbali wa kilomita kama 80 hivi kutoka Kanaani. Na si kwa nini Musa alipata hilo wazo?